Hali gani mwanamichezo wa Jukwaa la Michezo, karibu katika chaneli yetu ya JLM tupate kuangazia habari za kimichezo zikiwemo nakala, dokezo na takwimu mbalimbali za kisoka. Tunaanza na dokezo viwanjani.
Naye kiungo Cole Palmer aliongea haya baada ya mchezo dhidi ya Manchester United, anasema: "Nimepata wazimu, nimefurahi sana na wanasema nafunga sana magoli ya penati, ila tu niwaambie nitafunga sana na sitakosa penati." Cole Palmer pia akimwongelea Pochettino anasema haya baada ya ushindi dhidi ya Man United. Pale tulipofunga goli la tatu, Pochettino alisema, vijana wangu, dakika 2 zimebakia, twendeni vijana. Siku zote amekuwa akijaribu kutuhamasisha kusonga mbele. Tukijaribu kusonga mbele na tunashukuru tulifunga goli. Na katika mchezo huo Alejandro Garnacho alitajwa kama nyota wa mchezo mpaka dakika 93 dhidi ya Chelsea. Ila Cole Palmer alipokamilisha hat-trick yake ndani ya dakika 8 zijazo, maamuzi yalibadilishwa na Palmer kuchukua tuzo hiyo. Na kichombozo kingine ni kwamba katika historia ya ligi kuu ya England, Cole Palmer sasa amefunga hat-trick nyingi, yani moja kuliko Marcus Rashford. Chukua hii, Real Madrid ndio klabu inayoongoza kwa kuwa na wafuasi wengi kwenye mitandao yote ya kijamii ikiwa na jumla ya watu milioni 411. Hata hivyo, FC Barcelona itakuwa timu ya pili na kuwa na wafuasi wengi kwenye mitandao yote ya kijamii ikiwa na jumla ya watu milioni 382. Kocha Postecoglou anasema, ninataka wachezaji ambao watasema Spurs haipo kwenye UEFA Champions League, lakini kama nitashinda kitu na wao, hilo linaweza kumaanisha kitu kwenye ukufunzi wangu, na kutokana na hilo ni juu yangu kuipigania. Majiji 10 yanaongoza kwa kuzalisha wachezaji wenye thamani kubwa sokoni duniani. Namba 1 ni England, jiji la London, euro bilioni 1.6. Namba 2 Ufaransa, jiji la Paris, euro milioni 688. Namba 3 nchini Brazil, jiji la Sao Paulo, euro milioni 622. Namba 4 Hispania, jiji la Madrid, euro milioni 599. Namba 5 Uruguay, jiji la Montevideo, euro milioni 582. Namba 6 Brazil, jiji la Rio de Janeiro, euro milioni 547. Namba 7 Portugal, jiji la Lisbon, euro milioni 536. Namba 8 nchini England, jiji la Manchester, euro milioni 436. Namba 9 nchini England tena, jiji la Birmingham, euro milioni 384. Na namba 10 ikimalizwa nchini Uholanzi, jiji la Amsterdam, euro milioni 379. Mshambuliaji Karim Benzema alipoulizwa kuhusu kutokufunga goli tangu mwezi Disemba, mimi sio Benzema yule yule wa Real Madrid kwa sababu sio michezo ile ile na sio wachezaji wale wale. Ninahitaji msaada uwanjani, ninahitaji vitu vingi, siwezi kushinda michezo peke yangu. Na kufuatia Bayer Leverkusen kushinda 1-0 dhidi ya Union Berlin na kuweka tofauti ya pointi 16 mbele ya vigogo Bayern. Ushindi huo pia uliwafanya Bayer Leverkusen wafikishe michezo 41 kwenye mashindano yote bila kupoteza. Pia wamekuwa mabingwa wa ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga mwezi wa Aprili. Kocha wa Chelsea Mauricio Pochettino akiongea kuhusu mwenendo mbovu wa klabu ya msimu huu. Mchakato wa jambo fulani siku zote unachukua muda, sio jambo la miujiza. Ni shughuli itakayohitaji miaka 3 au 5 ili kuijenga timu. Everton imekatwa tena alama 2 baada ya kugundulika kuvunja kanuni za matumizi ya fedha kiusajili. Mshambuliaji wa Arsenal Gabriel Jesus anasema mkurugenzi Edu na Arteta tayari wanajua kama wanataka mshambuliaji mpya au la. Kazi yangu ni kufanya kazi kwa bidii, kujiimarisha na kuisaidia Arsenal kushinda mataji. Uvumi siku zote utakuwepo. Pia Gabriel Jesus akijazia hakumbuki ni siku gani ya mwisho alicheza mpira bila ya kuwa na maumivu. Naye Joao Felix anasema nina furaha kuwa Barcelona, ninalipenda jiji hili, watu wa klabu hii, tamaduni katika vyumba vya kubadilishia nguo ni ya kushangaza pia. Kiukweli nina matumaini ya kubakia katika hii klabu zaidi ya msimu huu.
Mpaka kufikia hapo sina la ziada, na mimi mtangazaji wako Harrison Jeyara, asanteni.